Tunaomba ombi. Sawa, basi tuombe.
Kwa wale wasiofahamu, kabla ya kupata kazi ya upolisi au unapofanya kiapo cha kipolisi, siku zote unaapishwa kutumikia jamhuri, kufuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini kuhakikisha unawahudumia watu. Na mwisho wa kiapo chetu huwa tunasema Mwenyezi Mungu tusaidie, kwa sababu kwa kweli tuna wakati mwingine unahitaji nguvu ya ziada kuweza kujitolea kwa ajili ya mtu mwingine. Ndio maana mwisho wa kiapo chetu na mwisho wa wimbo ambao tumeuimba maadili hapa, tunasema Mwenyezi Mungu utusaidie, kwa sababu kujitoa kwa ajili ya mtu mwingine ni kitu cha ndani sana. Kuweza kujiweka katikati ya risasi kwa ajili ya mtu mwingine, kujiweka katikati ya panga kwa ajili ya mtu mwingine, kuweza kukesha kwa ajili ya mtu mwingine, wakati mwingine si swala mshahara tu, ni uwito unatoka ndani. Wengine waamini hivyo. Mimi nimekaa katika jeshi la polisi, kuna vitu nafanya kwa uwito wa kutoka ndani. Kwa hiyo mimi niwahakikishie wananchi kwamba tutaendelea kufanya kazi kama kiapo chetu, na hili tunalichukulia kama chachu ya sisi kuongeza nguvu zaidi na kupambana zaidi. Kwa hiyo mimi nitake rahi tu kwa watu wote ambao wanafikiria wanaweza wakafanya uovu wakapita, tuseme kwamba tuna nguvu ya wana Arusha, wana Arumeru, tuna nguvu ya serikali, lakini kikubwa tuna nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutasimamia katika haki na tutahakikisha waliofanya kitendo hiki bila shaka yoyote tutawatia nguvuni bila shaka yoyote. Ni swala la muda tu, nusu saa ijayo au saa ijayo au siku moja au mbili zijazo. Lakini pia niende kwa watu wote ambao wanafanya vitendo vya namna hiyo, ikiwa ni pamoja na vya kiuhalifu, tukiwa na nguvu kubwa hiyo kutoka kwa wananchi na support kubwa, tunahakikisha tutaweza kukabiliana nao.
RPC amezungumza hapa kwamba kilichobakia ni muda tu. Mchungaji umemwambia, umetuambia, umetuasa hapa, waliofanya uhalifu huo watangulie hapo kituo cha polisi, wajisalimishe, waombe na radhi kwa Mungu, labda wanaweza wakasamehewa. Bila kufanya hivyo, RPC ametamka hapa, ni swala la muda, watu hawa watakamatwa na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao kwa uhalifu waliofanya wa kutoa roho ya askari huyu ukiwa kwa makusudi kabisa. Ndugu zangu, mimi kama mkuu wa wilaya sijafurahia eneo hili. Nina muda mfupi sana, nina siku kama 12 tu katika eneo hili, lakini RPC OCD anajua nimepokea matukio makubwa ya uhalifu wa makusudi kwenye eneo hili. Sasa najiuliza ni kwa nini huyu mtu aliyelala na ndugu zetu marehemu Damas hapa ni binadamu kama wewe, umechukua panga, umemkata mapanga mengi ukiwa na dhamira ya kutoa roho yake. Na Mwenyezi Mungu tunaendelea kuomba aiweke roho yake mahala pema peponi. Nikuombe RPC OCD kwenye eneo hili tuongeze nguvu ya kupambana na uhalifu
Piga.
kwa makusudi kabisa, si usiku tu wala si mchana.
Piga. Piga.
Na tutaomba na vyombo vingine vya usalama katika eneo hili, hebu tuwe makini sana, kwa sababu inaonekana kuna uzoefu wa kufanya haya, si ajabu, kwa makusudi.
Angu ni kupiga.
Sasa niombe tu RPC, hebu katika shughuli zako za kila siku ongeza jicho katika eneo hili la Arumeru.
Kila mmoja anajifahamu, na kama unajua ya kwamba umehusika na kifo cha mwenzetu, ofisa wetu wa jeshi la polisi Damasi, naomba mjilete kwa kituo cha polisi kabla ufikiwe, kwa sababu utapatikana. Sisi hatutaki kukulaani ama kutakia mambo mabaya. Jihoji moyoni ili uondoe lawama moyoni mwako, na ukifanya hivyo itakuwa heri kwako. Bwana sifiwe.